Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na wewe unaitwa nani? Sio vibaya kurudia tena.
Mimi naitwa Eric Mainga Nyamwata na ni Mkristo.
Hivi nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kisii.
Na Wakisii wengi sana siku hizi wanakuwa Waislamu.
Sijakata, hata kazini yangu ni Muislamu. Penye mimi naongea hivi.
Ehe.
Yeah.
Asante sana. Una swali, najua umeuliza swali. Una swali lingine ungependa kuuliza Waislamu, labda linakutatiza ama unasikia kuna dukuduku, ungependa kujua?
Swali nilikuwa nayo nishajibiwa already. Mm.
Kwa hivyo sasa unaweza kuwa Muislamu maana umeshajibiwa.
Kukuwa Muislamu siwezi kataa, sababu kukua, tuseme ni kukuwa Muislamu ni wito wa mtu, bali si kulazimishwa. Mimi mwenyewe kwa maisha yangu niko na uamuzi. Unajua mtu akizaliwa na akifika mahali pa kujifikiria, yeye ndiye ako na uamuzi. Nikikuja hapa utanifunza kuhusu Uislamu. Ukishanifunza kuhusu Uislamu ni chaguzi langu mimi mwenyewe, si kuambiwa niingie, lakini uchaguzi ya jinsi nilivyosema kutoka nyuma kuwa mimi mwenyewe nilikuwa mwezidi.
Maneno yako ni mazuri na hata Qurani inasema hivyo hivyo ulivyosema, ni kama ulikuwa umeisoma.
Nishaisoma, niko nayo full complimentary.
Yeah?
Iko na kutoka nyuma, iko na summary. Sababu mimi nilikuwa
256.
kitambo nilikuwa nasikia watu wakisema ukishika Korani utakufa, but nilikuwa naisoma tu, sitaki mtu anidanganye.
Na umeishika na hujakufa.
Ah, ni kweli.
Sasa unaona? Hajafa huyu. Watu wengi wanadanganywa, ukishika Qurani utakufa, sijui utaingiwa na majini. Huyu yuko hapa na ametoka kanisani, hana jini, hana shetani. Na ako na Qurani nyumbani. Lakini kwa kuwa Qurani hatuchoki kuisoma, maneno aliyosema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini ya Uislamu. Karibuni pia msikilize. Na maneno hayo yamo ndani ya Qurani. Hebu soma 2256.
2256 Qur'ani inasema bismillahi rahmani rahim. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila ya shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Unaona? Maneno mazuri sana. Kwa hivyo hakuna kulazimishwa kuingia katika dini ama kuwa Muislamu. Atakayekuja kulazimisha basi atakuwa amekiuka hii aya. Maana unaweza ukakubali tu kwa kunifurahisha mimi, lakini sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inatakiwa uwe Muislamu kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe tunakukaribisha kwenye dini yetu, na vile vile uendelee kufanya research yako. Kama kuna Qur'an endelea kusoma na commentary vile vile, na imani utajifunza mengi sana. Si ni kweli?
Ni kweli.
Alafu unajua katika Uislamu hakuna mambo na membership, kujiandikisha sijui ati unatoa kila mwezi shilingi 500 ama kila Sunday ama Friday. Unajua hivyo?
Ni kweli.
Kanisani kwenu mnajiandikisha? Sema ogopa Mwenyezi Mungu.
Najua kujiandikiza.
Kwanza sema ndio au la.
Nikijibu na wewe ukubali nikuulize swali, sawa? Nikijibu na wewe ukubali nikuulize swali.
Mimi niko tayari kujibu.
Sawa, ndio.
Alafu mkijiandikisha kwa mwezi mnatoa ngapi?
Inanga kwa mwezi, kutoa ni roho yako. Na kulingana na sheria ya kanisa. So unajua ukiwa kwa kanisa lazima utakuwa 10%, hata nyinyi mko nayo, si mko nayo?
Kuna 2.5 kwa mwaka mzima, lakini
Ni kwa mwaka mzima. Sisi ni kila mwezi Kulingana Hiyo nao usiniulize hapo kidogo.
hii kila mwezi mlitoa wapi? Unajua Waislamu katika
Hata wewe nikikuuliza hii ya kila mwaka mlitoa wapi?
Tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata Biblia yako inasema ni mwaka baada ya mwaka. Sio hii kila mwezi kila mwezi. Hebu fungua Biblia Kumbukumbu 14:22, si ndio? Hebu fungua hapo. Unajua wewe ni pastor. Pastor, wewe subiri, mimi najua wewe ni pastor wewe. Hii kila mwezi ilitoka wapi?
Wacha nikuambie. Masomo ni vizuri, lakini usichukue mtu na mbio pole pole. Sababu ukichukua mtu na mbio utastukia haya mtu alikuwa na
Njoni msikilize, njoni, njoni, njoni msikilize, njoni msikilize. Na kama uko na swali kuuliza Waislamu hapa unapata fursa ya kuuliza swali la aina yoyote kuhusiana na dini, sio Gen Z, sio siasa.
Ni kuhusiana na mambo ya imani peke yake. Umefika 24 inasemaje?
12,
14:22. 14:22 inasemaje?
22,
Hebu pasta asome mwenyewe. Biblia si ni yako pasta. Hebu soma.
22 hapo.
Usiache.
Lakini hawa msiwale.
22.
Oh. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo samba mwaka baada ya mwaka.
Mwezi kwa mwezi au mwaka baada ya mwaka?
Hii ni Biblia gani?
Pastor, yeah?
Acha niende nisome hiyo kitu kwa nyumba.
Pastor, subiri kidogo. Njoo, njoo. Pastor akisema ni mwaka baada ya mwaka, mshahara hana. Maana lazima kwanza mwekewe kila mwezi unatoa fungu la 10. Kama unapata shilingi 100,000 kwa mwezi, shilingi 10,000 ni ya pasta.
Naam. Imagine.
Ametulia tu,